Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kelly, mambo?
Poa za kweli.
Umependeza.
Asante.
Bwana, kumbe uzi mweusi mkali hivi.
Yanga hatujawahi kutoa jezi mbaya hata siku moja. Jezi zote zote zinakuwaga ni trending.
Eh?
Na tumemaliza mzigo wa jumla.
Watu wanajiuliza maana leo mmekesha hapa hapa, maana watu wameamka asubuhi ile video mmepost, yani kwamba kama jana kukuwa na shughuli hapa.
Sisi Yanga ndo watu wa kuvunja rekodi, sio tu rekodi za uwanja. Yaani sisi sasa hivi tumeamua msimu huu tunavunja rekodi ya kila mtu.
Ah?
Yeah.
Bwana, niambie kwanza unavyoiona wiki ya mwananchi.
Wiki ya mwananchi ya msimu huu ni marvelous.
Ah?
Imetimia kila upande. Tunaangalia kuanzia mwitiko wa jezi. Wananchi kiukweli msimu huu tumeitika kununua jezi. Tunakuja kwenye upande wa mauzo ya tiketi, tumefanya kitu wonderful sana. Hongera kwa wananchi wenzangu. Tunaona mwitikio ulivyokuwa mkubwa, matukio yalivyoarrangiwa kutokana na ratiba. Fantastic.
Kabla tujaenda kwenye siku hii ya leo, Simba bila Yanga haziwezi kwenda, Yanga bila Simba.
Ni kweli lazima kila mtu amuongelee mwenzie.
Lazima, yani lazima ukweli usemwe.
Ila kama unataka kuniuliza kuhusu timu, Simba ni ile ile.
Haijabadilika.
Haijabadilika, imebadilika tu muonekano. Marastamani wamekuwa wengi, hakuna Simba mpya pale.
Kwamba
Marastamani wamekuwa wengi, ni muonekano tu wa wachezaji, ila Simba ni ile ile.
wewe ukikutana nayo
Jana wanatoka getini wanasema Mungu wangu, tarehe 8 tutakutana na Yanga Africa. Yanga yenye Pacome, Yanga yenye Boka, wakawa wanaulizana. Lakini tuwaambie sisi Yanga tumeongeza tu ukuta, ila hatujafanya maboresho ya timu. Wakijinadi kwamba wanafanya mabadiliko. Mabadiliko imekuwa Chadema na CCM hiyo. Mabadiliko ya timu sio Chadema na CCM. Sisi tunawataka tarehe 8.
Nataka kweli.
Tarehe 8. Tena mapema. Tulichomshukuru Mwenyezi Mungu wameanza wao, leo tunamaliza. Uwanja unafungwa, tutakutana tarehe 8.
Debora umemuona?
Simba niulize kiwango cha mchezaji mmoja mmoja.
Sawa, mchezaji mmoja mmoja. Sio nimekuuliza Debora goli lake umeliona?
Debora amejitahidi kwa kiwango chake, lakini ndo Debora anayekuja kumkaba Pacome au kuna mwingine?
Huyo. Chama.
Kama ni huyo alofunga jana kuja kumkaba Pacome, atafute injury ya mapema.
Kweli.
Hamwezi. Yaani labda waje 10 kwa kupitia jina la Debora, ila kwa 10 kwa kupitia jina lake, ila jina la kawaida hamwezi Pacome.
Waje? Wote timu nzima mkabe mchezaji mmoja.
Exactly.
Alafu ajite Debora wote.
Wote wajiite Debora, ila kwa Debora moja hamwezi Pacome.
Maneno hayo.
Uwaga naongea nikiwa na uhakika.
Kweli?
Ningekuwa naongea Yanga yangu ile ya kina Ipe, alafu tunawaambia tarehe 8 hii haina penati za dhuluma.
Tarehe 8 sio mbali.
Tarehe 8 hii tunamaliza mpira dakika 30. Dakika 15 kipindi cha kwanza ni kusherekea. Tunakuwa kwanza kilele cha wiki ya mwananchi kinahitimika tarehe 8. Leo tunafanya tu njojo zetu, tarehe 8 tunamaliza kilele cha wiki ya mwananchi.
Sawa. Kila mtu anapoenda kwenye shughuli Kelly, waga kuna kitu ana expect kwenda kukiona.
For my side namsubiri El Bugatti Manara.
Ndio maana nikakuuliza kila mtu kuna kitu anakisubiri.
Jamani nye. Kuna mtu anaweza au timu gani inaweza kutambulisha wachezaji kwa staili tofauti tofauti kama Young Africa? Hakuna. Tunamwona jana kuna mtu amevaa kibarakoa cha Kimasai na moka. Lile sio vazi la Kimasai.
Semaji la CAF.
Mimi nimezaliwa Arusha, nimekaa Arusha. Lile sio vazi la Kimasai.
Nini?
Labda ni vazi la Kimakonde.
Lile?
Ila kwa Kimasai sio.
Ngoja, vazi alilovaa semaji la CAF.
La Kimakonde, sio la Kimasai. Masai havai.
Mediali.
Masai
Tumia muda mwingi kufikiria lile ke.
hajafikiria, yani ule amekopi na kupaste. Ehe.
Kwa hiyo nataka kumwambiaje?
Ani atafute designer wa kumdesign. Kama ameamua mtu wa suti, astiki kwenye suti. Mambo za kitamaduni semaji aziache, zitamwaibisha siku moja.
Hebu fanya kama unamtambulisha Chama. Ndio kama yani wewe sasa ndio umepewa mic, mlete Chama.
Ukiniambia roho inaniuma maana nimemsajili misimu mitatu anacheza Simba. Kwa utambulisho wake sijui natambulishaje.
Haya. Hebu mtambulishe.
Siwezi. Ila nasubiri El Bugatti Manara anakuja kwa staili gani?
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.